Yana! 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 Yaani labda nikwambie nimekuona, yaani huko ndani jificha tu hivyo hivyo. Yaani mimi sijawahi kudhulumiwa mama, sijawahi kudhulumiwa. Usipoingiza yangu na jua kali utanipa na mvua kali, muone pale uonekane niko vitu. Njoo fulani. Hey. Shoga yangu. Vipi jamani, tuwaungane tuwasalimiane, tusalimiane. Wewe unaungana na mimi? Unaungana na mimi na kuuliza swali.
Basi shoga yangu nitakulipa tu sawa, usijali.
Yaani nahisi unijui vizuri wewe. Mimi ninachotaka pesa yangu. Unajua nataka pesa yangu. Sio nataka usinifanye kichwani mama. Ulipokuwa unakopa ulikuwa kwa na jembe. Si ndio? Yaani kama ulikuwa unijui mimi ndio Catrina. Vile vile unaponitamika stress sasa ndio nimekuja hii sawa majina yako. Yaani wewe unaona kama vile mimi biashara yangu ya kuchezea chezea, si ndio?
Hamna shoga yangu, mimi nimekwambia nitakulipa hela yako. Nilikuwa tumekubaliana nilitoka tu lakini nilitoka tu. Wewe unachukuliaje? Kwani mimi nimesemaje ndugu yangu? Nakuuliza swali moja swali. Unajisikiaje mimi? Si mfanya biashara? Ah? Na mimi ndo mnanilio tena mteja wako. Nimekwambia nitakulipa hela yako taslimu, njoo nyumbani.
Unajua mimi sipenda ujinga. Hivi unalijua hilo kama mimi sipendi ujinga?
Subiri, subiri. Subiri kwanza hiyo nguo achia.
Yaani kitaka na chia na hapo hunifanyi chochote.
Hiyo nguo shusha.
Sasa eh. Yaani kitu kifupi, mbona unaonaje mimi?
Kwa mtu mfupi. Kwa mtu mfupi.
Tulia. Tulieni, mbona mgombana gombana? Ai, usharibu mambo tayari.
Dunia na yeye ni
Usharibu. Haya tu. Vipi tatizo nini?
Mimi ananiuzia vingo vyake kwa 2002 anaangalia 50. Wewe unasema kwa 50 mimi anafanya mpaka 5,000. Mimi mzingo bei kama na Philips.
Yaani hivi wewe, mbona unamdau mdogo sana? Mimi sikumposa anunue nguo.
Ndio.
Yaani sikumposa mwenye tamaa zako. Sasa subiri nikwambie, ilikuwa hivi. Dada huyo. Leo na vitu vipya kutoka Dubai.
Mama kitenge
Wa pisi tatu nzito, shika hiyo.
Umeona hivyo taradadi? Umeona hivyo nzito? Yaani iko kitu new iko mama. Kimepanda ndege kimekuja hapa TZ. Kanga hii mama. Nzito nashona wewe baba na mtoto wako. 25 keshi, 50 mkopo. Kanga hiyo. Kwa kitenge 40 keshi, mkopo 70 mama. Kuna nyingine. Kuna hii. Ukijalie nywele. Yaani ukivaa juu yako mwenyewe na taradadi. Zote 25 kwa 50. Akatenge mama. Haina shida. Wiki tatu. Wiki tatu. Kasoro wiki moja chini yenyewe. Yaani jitahidi wiki tatu na wiki sabini. Sio tubili langu. Naga mambo dogo mimi. Haya mama, kwa heri. Mama nani? Ikram. Ndio. Haina shida. Kesho ndo nakutia langu. Kwa heri mama. Haya.
Nakiwa sana. Ndio mninunulia hata pesa jamani.
Odi humu ndani. Karibu. Wazima. Karibu. Karibu.
Mbona umetoka hivyo?
Mihangaiko mama kutafuta.
Na biashara.
Leo nimekuja na mzigo mpya. Mzigo umetaradadi. Mzigo. Yaani kitu ndo iko. Tunaona kitu kilivyokuwa kizuri. Kitu kina taradadi kinaonekana kabisa. Kweli akichuji iko kwa kichuji chenyewe.
Yamezidi urembo huu. Hayo mapya hayo. Kweli.
Kimepanda ndege. Imeshuka pale airport.
Nzuri ndugu yangu.
Hiyo ndo nzuri kuliko Hebu nipe
Ila zote. Hii tuachane na hayo mwenzangu, unauza shilingi ngapi kwanza?
Hiyo kesi 25. Mkopo unazidisha mara mbili tu hapo.
Hili ni kubwa 50.
50 yako tu mama.
Kwa miezi mingapi mwanangu? Kwa tatu.
Wiki zako hizi tatu. Kasoro wiki moja ya nini? Mwezi.
Kwa miezi mingapi?
Wiki tatu kasoro mwezi.
Wiki tatu. Wewe unayo? Mimi siwezi, wewe unayo? Hiyo wiki tatu. Kwa wiki tatu mimi siwezi.
Mama, hiyo biashara yani ukitaka mwanamke upendeze.
Shoga yangu wewe unachukua
50 yako tu mama.
Hiyo yenyewe.
25 yako kesho unaingia ndani huko unafunga kidogo.
Na sishindi kitu. Wala sihangaike, wakishindwa wao mimi nachukua. Na hela mpaka na vurugu.
Mambo ndo hayo.
Mwenzangu hiyo bosi.
Sasa.
Bosi gani? Bosi kakaa hapo kwenye mkeka, jenda kazini. Hata hela utapata.
Ataenda kazini leo.
Niongeze na hiyo. Niongeze mama. Una shida gani? Sina nataka hela.
Hela.
Niongeze mama.
Moja.
Nipe huyo bosi hiyo. Laki, maana hii si wiki tatu na ile wiki tatu. Bosi huyo anaweza. Kwani laki moja tatu? Mama si wiki tatu.
Sio wiki tatu, wiki tatu, wiki sita. Hizo zote wiki tatu.
Niongeze zako hivyo hivyo.
Anapunguza ya juu.
Sawa. Lakini shoga yangu usijali. Najimudu.
Mimi sina shida maana kuja muda wa kudai.
Yangu mimi hapa hapa. Ukija utanikuta hapa hapa. Naomba mfuko.
Hatuko kusoma ndani tu.
Shoga yangu hii biashara.
Shoga yangu hata anayelipa naye asione huo mfuko kwamba kuna upya.
Jina lako? Maana hapa kuna mimi kompyuta sina daftari la kuandika.
Anaitwa Mama Kiwazuri.
Mama si wazuri.
Bosi mke.
Haina tabu. Hapa ndo kwake. Hapa hapa.
Utamkuta hapa.
Haina shida, nisiweke kiwingu.
Kwa hiyo huwezi kuuliza asipomkuta unamkuta nani? Amekuwa nguzo hapa hapa.
Hata wewe nitakukuta.
Ah.
Mama. Haya bye.
Haya, sitaki za bei ndogo ndogo, tushazoea za bei rahisi.
Zakaria kwanza kuchuza.
Haya hizo.
Ah, jamani, mimi ndo naondoka. Unaona muda wangu tayari. Vipi sasa? Mbona unakuwa hivyo? Kila kumbe unameza panado.
Nimemeza na madawa hayo ndio.
Kwani jana ulipima ulikwambia una nini?
Nimeenda na malaria.
Ulienda kule hospitali ukapima wewe?
Sasa
Maana wewe unaogopaga kupima wewe.
ndio maana amenipa madawa hayo.
Shika, unakunywa lakini sasa hivi umeshakunywa. Na umekula chakula.
Tayari ndo. Eh.
Unakunywa chai ndio eti kanywa chai huyo. Hata hajanigonga. Sasa unakunywa dawa kali, unatakiwa uwe ushibe, ujisikie vizuri.
Nimekunywa bwana, mwanao anaongopa huyo.
Sawa? Sawa. Mtu mzima wewe. Oh, shauri yako. Sasa mama, mimi ndo naondoka muda huu.
Udugu kama udugu.
Niambie habari.
Mzima. Salama tu.
Karibu.
Asante. Vipi kaka?
Afya.
Mzima. Shikamoo.
Wewe unazidi kupendeza.
Wewe kuja na mzigo. Umekuja na mzigo mpya mama kutoka India. Yaani umzigo kavaa mjukuu wake Salman Khan.
Ah?
Kavaa mtoto wake Kajol.
Yaani zimepanda ndege hizi jamani.
Hizo peke yake.
Ila ni nzuri.
Ehe.
Kweli ni nzuri sana. Yaani ni nzito, nzuri.
Watoto wetu yaani hiyo ukifungwa
Yaani wanangu wale walivyo watundu, yaani hizi ndo zinawafaa kabisa yani. Yaani zinawafaa mpaka basi. Ehe, bei gani?
20 keshi 35 mkopo.
Sasa una hatari. Unajua hela ngumu ilivyo sasa hivi.
20,000.
Inatoka hivi hivi.
Eh.
Eh? Mkopo 25,000 siku ngapi? Wiki tu. Nimezipenda.
Najua mimi nakuletaga vitu vibovu, yaani nikikuletea kitu huwezi kupinga, yaani ukikurupuka.
Ndio. Ila hela sina wewe.
Mimi haina shida, haina shida mama, utaniletea hata siku nyingine.
Nani? Basi nitakupa nusu. Sawa. Mimi hizi nimezipenda.
Haina shida.
Najua wanangu zitawasaidia. Sawa. Sasa sikiliza, ukija nitakupa nusu na nyingine nitakumaliza.
Wiki mbili isipite mama.
Wala usijali. Hapo madogo tu hayo.
Mimi sina gadogo na wewe.
Mimi na wewe.
Eh. Haya bwana.
Haya mwanangu, nitakupa dogo zako hizi. Shika mwanangu. Haya, jamani mimi ndo naenda. Sawa.
Tuongozane au?
Twende.
Mimi hata nienda huko kwa mama Fatuma.
Ah, ukampelekea pale.
Pelekea pale. Kuna mtu kaniagiza na hela yake chakula.
Haya, poa. Basi baadaye.
Haya bye bwana.
Haya, poa.
Mama nzuri. Mama nzuri.
Oh. Shoga yangu, mzima mambo.
Niambie mzima. Pataone mzigo. Maana leo ndio wiki ya mwisho
Ha? Shoga yangu karibu kwanza. Ila leo mbuni nyekundu sina.
na umeanza.
Hata usijali shoga yangu.
Maana muda wa kukopa mnakuwa hivi. Muda wa kulipa sasa ni ng'ori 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 ng'ori.
Mjini kupendeza shoga yangu, cheki nilivyodamshi kwanza. Kitu namna hii.
Yaani mimi mambo hayo meusi sitaki. Yaani hata wiki moja ukisema hata 10,000 punguza ile deni umeshindwa.
Shoga yangu tunajua tena.
Ah!
Kesho njoo chukue. Usijali.
Yaani hiyo kesho unaiongea. Asubuhi. Jogoo wa kwanza mimi niko hapa.
Usijali shoga yangu, mjini kupendeza ndugu yangu. Unaona
Unajua kupendeza tu. Hata kulipa mwezi.
Wangu upo? Nipo niambie mama Manka.
Poa, siku.
Salama mzima.
Mbona damu shingo shoga yangu?
Ah, baraza.
Siku mwanamke mjasiriamali. Niambie.
Poa, mzima.
Mzima za maisha.
Salama, ni muda mzigo mpya.
Ndio mambo mazuri si? Mambo ya zenji haya.
Mambo ya mama mwanamke upendeza. Kwa sababu mwanamke amependeza, wewe useme so.
Nimeona ndugu yangu.
Mwanangu analishwa nini? Sijui mwanamke upendezi mama. Umeona kitu kiko Umeona sasa, umeona kitu?
Kweli. Mambo ya zenji haya. Jamani.
Umeona kitu hiki mama?
Naiona.
Hey. Shilingi ngapi baba? 25 kwa 50. Umeona kaka ilivyo nzito. Jamani ilivyo nzuri.
Acha. Jamani, hapo ndo najaribisha hapo na kliniki. Mambo ya mama K haya.
Ah, jamani, baba mtu kupendeza.
Jamani. Umeona eh?
Mwanamke kudamshi.
Ndio hii habari ya mjini, mwanamke kenge baba, mwanamke kaka.
Sasa wala zako.
Jamani.
Niambie.
Shwari. Yaani si ndio na shida ya kanga.
Sasa hapo ndo hayo.
Kajipitisha hapa.
Mimi nimejua tu. Nimesema pale nikienda kwa mama Masa,
Sio watu mkopo na mabebe.
oh, hapo kuchukua mkopo wiki zangu mbili tu mimi kwa mtumishi yako.
Sasa tatizo kama ndio. Leo kufikisha jioni shoga yangu.
Kesho.
Okay. Kama yangu ya kama tena kutoa kesho mapema tu jioni kubwa kama inakufa.
Wewe ndio mteja sana, ningepata shida kama wewe 10 tu ningetaraji.
Mwanamke mume.
Haya bwana, chakuache.
Sawa, msalimie Epi.
Haya, haina shida.
Haya poa.
Haya,
Haya.
sasa niambie. Nzuri tu. Sasa zangu ndio kuna wewe mzigo. Hapo airport mzigo umeingia.
Unapenda hela.
Sasa shoga yangu sina yote.
Shika hii, mwingine utakuja kuchukua.
Sawa. Hiyo nusu nyingine utakuja kumalizia.
Wewe ulipanga hiyo. Malizia mwishoni tulivyotoka.
Haina basi. Niko naomba basi kitunguu shoga yangu nikananilio. Nikananilio maharage. Sio ladha. Ladha ya maharage mtunguu.
Ah, beba beba.
Ah, asante. Ah, kuwa na moyo wa kutoa.
Karibu tena.
Haya. Odi.
Karibu. Mama wa kike nakuona.
Niambie dia kama dia.
Karibu.
Asante mzima.
Za siku.
Nzuri niambie. Kama nimekuja na mzigo mpya, mzigo konki.
Karibu. Kama kawaida. Kama kawaida yako. Karibu.
Kama kawaida.
Karibu ukae.
Asante. Shoga, mzigo kutoka England huo mama. Mzigo konki, hakuna kama huo. Mzigo umepanda ndege. Mzigo mama huo.
Kama nakuona na mambo yako.
Umetoka huko mbele huko kwa wazungu.
Una babaifu wewe.
Hiyo nimekupointi wewe.
Kazi yangu hii na ninaielewa.
Sasa nina 100,000 kesh.
Gharama. Hey, mbona refu?
Wewe tena ushaanza kulia 100,000 mama, hiyo kesh.
Mkopo.
150,000. Wiki ngapi? Na sitaki kazi ndogo.
Mbili, kama kawaida.
Yaani hizo wiki mbili ni wiki mbili.
Kama kawaida.
Na sitaki ubabaifu.
Basi poa. Usijali.
Sitaki kudhururishwa.
Usijali.
Yaani nimekuja wiki ya pili unanipa hela yangu.
Yaani nakuelewa.
Haya, mimi sija hapa mpaka wiki yangu ya pili fika ndo nitakuja.
Usijali.
Oh, dia kama dia.
Utakuta mzigo wako.
Haya kwa hiyo.
Haya, karibu.
Haya.
Nimechukua zote sasa nataka nini mamdomo? Umeona nichukue kidole chako cha chochote.
Naona kuna ndugu yake.
Catrina.
Niambie.
Babu. Wazima.
Leo nimekuja na kitu kipya. Yaani kutoka Dubai.
Kutokea wapi kijamani? Mwenyewe.
Hiyo kitu tumepanda ndege. Imekuwa pepa kimeruka, kimekatiwa siti yake hiyo.
Mzigo ambao nimeuelewa.
Unaona kitu karada? Yaani 6 kwa 6 inakaa na inabaki.
Ndio shilingi ngapi?
Laki kwa 50. 100,000 mkopo, 50,000 cash.
Sasa shoga yangu laki kwa 50 nataka mkopo.
Mkopo laki.
Shoga yangu mbona laki moja unatuua?
Kwa sababu ya mwisho nikufanye tu basi 80.
80 mwenzangu hapana, mimi nina 50,000 tu ndani.
Wewe. Hata kama hiyo 50,000 unayo, si ndio unipe uchukue kabisa tufanye mkopo.
Hiyo 50,000 ninayo, nitakutumia kwenye Tigo Pesa Catrina.
Wewe tena. Wewe tena.
Maana hapa sina.
Mara iko ndani, mara hapo sina.
Ipo ndani ya kwenye simu ndio maana nakwambia nitakutumia.
Kwa hiyo 30 lini?
Kesho kutwa.
Oh, napunguza utamu. Haya bwana.
Nimechelewa hiki maana kitu kinatoka Dubai.
Haya bwana, sawa, acha mimi niende niwaache. Ila ndio shoga yangu nikifika nyumbani na yeye aingie. Sio anze kuniletea madagadaga sitaki.
Sasa hivi ukifika tena ile imeingia.
Haya, usema nakutolea.
Haya sawa.
Haya kweli.
Haya bye.
Haya.
Haya. Mamdogo.
Shuka hiyo.
Mwenzangu shuka hata 6 kwa 6 lingi.
Hapo Kigoma jamani, Kigoma.
Halina.
Aushi safari. Nilikuwa kafanya kazi yako ndani ukirudi, nikumbuke chakula cha kumependeza. Unapopita kila mmoja atakutazama.
Unaona vitu kutoka Japan. Vitu ndio hivyo. Umeona? Wewe kwa sababu ya kitu nasikia.
Wewe, ona
Shika huyu, mshike umobeto na msala.
Lakini sio kwa fulana hii.
Umeona Kajala anavonoga. Yaani nimekupenda.
Wow, hapo kidogo nimeonekana.
Unaona?
Hii imekaa vizuri.
Sasa
Kwa hiyo shoga yangu hapa shilingi ngapi?
25 kwa 25. Jumlisha. Wewe 40,000.
40,000?
Wewe 50,000.
40,000 nguo kama hii. Shoga yangu hebu punguza. 40,000. Mbona ya kubwa kwanza nguo zenyewe kama za mtumba.
Ndio kama mtu akaja hapa. Au unataka ndio kuna
Shoga yangu, hiyo bei naomba upunguze. 50,000 usahau kweli.
Kwa muda gani sitakulipa? Wiki moja.
Sasa sikiliza shoga yangu, mimi namaliza mkataba. Wiki mbili tu ndio chukua 50,000 yako. Si unajua mimi sipendi biashara, yaani ndio basi sina. Ndio chukua 50,000 yako na shilingi ngapi nakuja au sio?
Wewe Kwa hiyo
20,000. Anabaki sasa shika hizi nguo wewe ndio nazo ndani. Mimi kama kawaida yangu natoka. Nikirudi samaki ameshakaa.
Shogangu ndio uje na hela. Unajirudisha hivyo hivyo tu. Ukuta chakula nishaikisha kwa ndani wewe unarudi vile vile tu. Utakuwa tuelewani humu ndani.
Shoga yangu mimi dada na mimi kama unavyonijua sina shombo. Upo?
Basi poa.
Unajua siku apendeki mzigo narudi.
Wow. Mama wake.
Ai, mapema tu.
Haya.
Unataka nini?
Kwani na yeye.
Haya, muda ndio huu, tujiandae tu tukanunue viungo. Mimi nitapika mboga na utapika chakula.
Ila namshika wewe.
Sawa.
Hayupo katoka. Wewe unakoneka hapa amekimbia ni nani? Nikaa peke yake. Hivi kwa mimi mtoto maana sioni sasa hivi naangalia makengeza. Ndio. Hapana dada, nilikaa mwenyewe. Naomba mwambie wewe dada yako. Wiki zake mbili zimeisha. Kwa mimi ninachotaka ni hela yangu. Naomba mwambie kabisa. Nataka nini? Pesa yangu. Asione kimwili changu kidogo kidogo kama ananiweza. Wamenishinda watu na mijitu yao, sema kitu kidogo. Tutakuta kugawana majengo ya serikali. Kesho mapema nikiingia, sijakuta hela tena kwako. Nadhani umenielewa. Ujumbe umfikie.
Shoga yangu kiwalo. Ulicholetea kile kidubwana 50,000 huko. Catrina wewe katuletea hapo viwalo na bibi huyu. Katukopesha mkopo 50,000 hapo na 25 na kidole chake cha chini kile kipo ndani 25.
Kiongozi amekupiga shilingi ngapi? 25. Na hicho kidude kingine kichupi kinini?
Taiti dada.
Ukapiga 50,000.
50 shoga yangu wiki mbili.
Hebu nafurahi, maana mmenifurahisha. Na ujanja wote mliokuwa nao mmeingiza kikiume.
Sana jamani.
Kabisa buku. Unaenda kununua 25,000. Unayeanza kuchezea wewe.
Usisambie kwamba vizuri kwa kupiga.
Buku jamani, buku mimi mwenyewe nina nguo kama hii.
Basi kisukari alichoingizia.
Nimenunua buku.
Suruali.
Tandika. Kabisa mimi nikatoa 25 hii. Tandika kuna au ile soko ya Tandika limeungua.
Kwa shoga yangu anatuambia unafanya nini? Wewe sikuelewi.
Subiri, subiri, subiri. Maana kamwambia nakupa wiki hizi mbili. Acha maji niamshushie. Ungeambiwa haraka ungetoa.
Sisi ile kwa kuchagua chagua mpaka upate kitu cha maana kwenye mitumba hatuwezi. Ndio maana tunajua tena sisi wengine umaskini ufiche umaridadi shoga yangu, ndio maana tumeamua kukopa vya kukopa shoga yangu, tunabamizwa hatari.
Na leo kaja na nguo nzuri wewe. Jinsi gani unapokuwa unajikuta dada wa mjini.
Shoga yangu nimeingia maana
Hauna shida ndogo ndogo. Kumbe una shida zimekujia mpaka kwenye nywele shoga yangu.
shoga
Unapigwa nguo 50,000 nguo mbili.
ndio ujue kama sisi wa maskini, lakini na yeye atakipata hiyo Catrina sijui ka press kitu gani atanijua vizuri.
Udugu wangu.
Mama hii hela yako simlipi.
Sio umaridadi. Wewe shoga yangu, hebu kumpa lake.
Shoga yangu
Akija na mkeshera lake cash, sitaki kesi na mtu. Maana wewe ni mfanya biashara shoga yangu. Kwa kupiga ni nyumba yetu sisi. Usimdhani tu kukupiga wewe kuzipa 50 shida kumlipa lake ile nifanya biashara shoga yangu anapata faida yake.
Unatoka nini shoga yangu upo? Mtoa kuuza 2000 3000 kuuza 50,000 shoga yangu
Hata nipishe na maji vile ambavyo nimepata mwenyewe.
Sasa leo tutoka
Kiume.
Siku zote leo ndo. Kitu gani?
Bibi wewe. Kuliko mbona unapitia mlango wa kunyuma?
Na umesahau kwamba leo ndio zafa langu.
Maana yule ni hapo ya kijapa.
Mimi sipo hivi hivyo, sina ogopa. Natoka tu na biashara zangu, lakini siogopi. Hiyo unanitisha mimi.
Kumbe muoga.
Siko baba, nishakwambia ile siku mimi sitamlipa na simlipi. Kwa hiyo sasa usiniambie sijui kitu gani nini nini, mimi ndo natoka zangu. Usinitishe, usinitishe. Mimi akishika kila nini.
Haya bwana.
Za saa hizi.
Nzuri, karibu.
Salamu. Nataka mzigo wangu.
Wewe naye upoi.
Nataka nipoe. Mwagia maji baridi.
Nilikuwa na kiakiba changu hapa, nilikuwa nataka kufanya vitu vyangu. Bado 10,000. Shoga yangu nitakumalizia baadaye. Maana yeye yenyewe tu nilikuwa nataka kufanya vibajeti vyangu, basi wewe ndio ushoke.
Na ndugu yako yuko?
Kasafiri kidogo.
Yaani nyinyi nataka kuanza kunipanda kichwani. Ndio? Kama mimi nilikuwa natoa msaada wa kanisa, ndio? Mimi sitoi msaada wa kanisa. Naomba unielewe, sitoi msaada. Akija huyo ndugu yako, msinipande kichwani. Naomba msinipande kichwani. Amnijui huu moto mama, tena moto wa kifuu. Mimi ndo Catrina, ukisikia mwingine photocopy. Labda nikwambie. Hela yangu nikija hapa, nije kuchukua hiyo simu yangu, na ndugu yako akija umwambie anipe hela yangu. Kama nyinyi mnazoea kudanga, mimi sizoea kudanga mtoto wa watu eh.
Bibi huyu. Oh,
Yaani labda nikwambie nimekuona, yaani humo ndani jificha tu hivyo hivyo. Yaani mimi sijawahi kudhulumiwa mama, sijawahi kudhulumiwa. Usipoilipa hela yangu najua kali utalipa na mvua kali, muone pale uonekane mimi kijijini.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante mzima.
Mzima. Asubuhi asubuhi kulikoni?
Je, hela yangu shoga yangu. Ile hela unimalizie. Kwanza na udugu wako yuko humo ndani.
Sasa hela yako asubuhi mara kwa watu magonga. Watu wote hawajaamka. Sio kama unatudai. Sio kwamba asubuhi asubuhi umekuja kunani kugongea watu jamani. Kuna utaratibu kwenye nyumba za watu.
Leo nataka kunipanda kichwani. Nilivyokuwa naletea nguo jioni, mbona kusema jioni jioni muda wa kupika? Mkatuchukua heha heha kwa furaha zote huku mnacheka meno kama vile minjisi. Mbona mimi sijasema kitu? Sasa hivi mdangu kuja kulipa nataka deni langu mnaanza. Asubuhi asubuhi, hata hujafanya kazi. Mnafikiri sijafanya kazi. Nimeamka leo saa 10 kwa ajili yenu. Nimemaliza mambo yangu yote kwa sababu yenu. Yaani nataka hela yangu.
Wewe nishakwambia kwamba hela yako nitakulipa kesho kutwa. Mbona unashindwa kunielewa? Na kuhusu mwenzako nilikwambia hayupo, bado hajarudi.
Hela yangu. Nakaa. Nataka hela yangu. Kwani kukaa hapa vibaya? Yaani leo utaitoa hela. Humu ndani uingie ukachukue hela. Nataka hela yangu.
Udaiaji sio hivyo. Watu wote wanadaiwa, sio kama wewe shoga yangu unavyokuja kudai hela zako. Mkiki mkiki asubuhi.
Yaani mimi ninataka hela yangu mama. Nataka hela yangu mama, naangaikia yangu. Maana mlikuwa mnakopa, mlikuwa mnakopa kwa furaha zote. Sasa nataka hela yangu acha. Na ndugu yako uliomficha humo ndani, uliomficha humo ndani.
Mfiche ende hivyo hivyo.
Inamaanisha hutujui? Kwani hatukulipi hela zako? Mbona wewe umekuja ni mipalami tu? Hivi wewe umelewa kweli asubuhi wewe?
Usijifanye na mdomo sana kunishinda mimi. Mama, mdomo umechanjiwa. Mdomo wa kasuku.
Wewe unaongea sana.
Kama mtu kama unaniweza, si ndio? Unajua unaniweza?
Hadi hela yangu yameisha.
Nataka hela yangu sasa.
Nakulipa nishakwambia sina.
Sasa nakupa taarifa. Ikifika jioni saa 10 niko hapa. Hapa na kwanza inaaziniwa saa 9:45 mama. Mimi niko hapa. Yaani Mwarabu kwa anazini mimi ndio nishafika. Nataka naonyesha kimbuli kimbuli langu. Muone sura imekutana kama jua la saa 7.
Huku sasa hivi hajarudi. Hata sio kawaida yake. Sijakuwa nakutana ule kisasado kamsaula huko njiani. Niendelee zangu na mchezo. Oh, yeah. Kila wakati na feli. Cheza ya mwisho. Sasa tunaachana nalo.
Ah, dogo langu huyo.
Oh, yani wewe useme kweli.
Haya,
Yaani mnaweza kuongea sasa hivi au pengine ukutana kiswaswadu huko njiani, kikaja kikakuzibua zibua.
Sasa ni kidogo achana hizo mambo. Na kitu kipi shoga yangu? Kitu cha Nokia.
Aha. Mwenzangu, unamsala nani?
Mapema.
Mwenzangu, sasa hivi nitakuwa najiswap.
Hapo uko shamba wewe.
Kumbe nini?
Kujisnapisha, kujisnap.
Oh, kumbe kujisnapu. Mwenzangu mimi nikajua nitakuwa najiswapu. Wangu, basi mwenzangu nitakuwa najiswapu. Shazoea mwenzangu hiki kiswasu sio unacheza game hapa.
Sasa hicho cha nini ndugu wangu eh?
Sasa kujiumiza vidole iwe ni? Shoga yangu umepata. Danga gani hilo?
Ah, danga jipe shoga yangu nipate zangu. Huyu wa simu sasa huyu.
Ehe.
Huyu mambo ya simu.
Shoga yangu hapo umeupana.
Instagram ushakuchaki wewe.
TikTok.
Huko kuna wazungu.
Mwenzangu.
Wahindi utakutana nao. Sababu utakuwa nakufundisha.
Unatoa roki yale?
Upo.
Hey. Bwana we.
Wewe baki kwenye hicho kinani chako, sisi hapa tuone hiyo mambo yake analog ya digital.
Mwenzangu. Kweli hadi kuokoka. Haya.
Ila unaniambiaje kwanza niambie kitu.
Shoga yangu ni kizuri. Ah, sina mimi nitapata wapi shoga yangu?
Changamka, tatizo upo upo kako kwa kuchora. Changamka.
Sasa changamka hiyo vipi?
Changamka hiyo.
Wewe unatoka nyumbani kila siku. Kwa samaki,
Wewe mshamba, nikikuchukua tukienda kule shoga yangu utanitia aibu. Maana huko kusapusapu kitu gani eh?
Kweli
Ukanitia aibu kweli mie.
Kweli umesema. Mwenzangu.
Kwanza unapika nini?
Ndiko umeacha nini?
Ile 10,000 yote hivi vipi?
Hasa 10,000 unaona hela?
Eh. Mtoto mbaya wewe. Ah, ngoja nipige simu, maana tayari ushaweka njia sasa hivi. Kwa bebe, bebe. Bebelo hilo. Baby. Samahani, nilikuwa nimepitia kidogo sana. Watu walikuwa wengi, kwa hiyo nikashindwa kukuambia. Mimi nilikuwa sijakula, kwa hiyo pale nikaona njaa kwa kweli. Ah, si kwa hiyo bodaboda wako hapo unaweza kumwagiza tu akaniletea hapa nyumbani. Kwa hivyo, haya poa, nitashukuru sana. Asante. Haya poa.
Mambo ya
Mambo ya chips.
danga dangali.
Utajua juu ya sasa.
Nimekumbuka.
Unaumwa na kichwa?
Ujue jana muda ule unatoka. Kidogo tu kile kisasadu kikafika shoga yangu. Dada yako nimemkuta. Sasa kitu gani nikasema umetoka. Shoga yangu ndio mwambie naitaka pesa yangu. Sijui nini. Shoga yangu angekukuta. Kile kiakili ambacho nilichokuwa nacho ndio nikampatia. Kwa hiyo unaogopa. Wewe unaogopa.
Mimi nishasema kabisa yule mtu simlipi huko. Kwanza mimi mwenyewe jeshi.
Yes.
Na mabodyguard kila upande.
Siku amekukuta huko mtaani anakukamata kubalabuza mbele za watu, akutoa minundo hata kama bwana zako watakutaka tena sura yako ilivyo mbaya. Kwa hiyo jeshi kitu gani? Ndio fanya kulipa hela yake.
Sasa kwambia hili ndio jeshi. Na hela yake nishasema simlipi bibi wewe upo.
Siku amekukamata akakutia kwenye ile ziwa lake ndio utajua ujui.
Wewe watu wameona manido nini ziwa. Kwanza niache kwanza wewe.
Utaona kama uogopa.
Alafu na wewe nini?
Jeshi jeshi kitu gani? Hebu angalia kivuli chake hapo.
Yaani mtu mzima kutishii nyau mimi.
Kumbe muoga unamwogopa. Jeshi jeshi kwa jeshi umekuwa wewe. Jeshi kitu gani? Jeshi gani?
Ukifanya unajua.
Brother, samahani. Samahani kaka. Ah, samahani, sasa hivi.
Ah.
Nilikuwa na muulizia mdada mmoja kama unamjua. Anakaa mtaa hapo chini. Sio
Hivi akili yako zina akili? Eh? Ati dada, mganga samani, mdada mfupi. Ayo hapo. Wewe hapo nimemwona.
Samahani, labda nikuelewesha alivyo. Mfupi, alafu mnene, ana kitu kifupi, nywele zake anapenda kubania kwa hapa.
Shamjua huyo.
Yule mdada nilikuwa nimemkopesha nguo. Unajua? Sasa nimeambiwa nifuatilia na hisi yupo mtaa hii, yaani yupo mtaa hii anazunguka. Ndio maana nikakuuliza kama unamjua, labda umemuona, unisaidie.
Shamjua huyo. Kafupi pale. Ah, wewe ushakuwa cha kike. Umeingiza kitu cha kike. Wewe dogo. Tunaenda. Pita. Kule nikakupiga mbao mmoja nikakuua mimi. Acha watoto hawana akili vizuri kama wewe. Hivi wewe unamjua? Sio kila muda. Flat. Yaani wewe unamjua ingizo cha kike, unamkopesha kwanza. Wewe unakopesha, unajikopesha. Unauza majuzi au unauza?
Ushike adabu yako. Tena ushike adabu yako.
Mama.
Yaani kukusimamisha hapa sio nitolee maneno yako ya shombo. Yaani kama unajifanya shombo, mimi ndimu tena ndimu ya unga. Lugha.
Kwa kwanza umenisaua. Mama yangu. Kwanza yaani hauendani na mambo yako.
Yule mwenzio kidogo at least mzuri. Alafu wewe ulivyokuwa akili zako mbili, umeenda kumuuzia yule kwanza dangalesi. Alafu wewe uko kwa una akili, kwa sababu amevi akili ni nywele, alafu wewe nywele zako kwanza.
Yaani wewe. Yaani wewe unataka usinipande kichwani. Sasa kuhusu maisha hapa ndio utakunipanda kichwani. Hii ni biashara kama biashara nyingine.
Ah.
Wewe.
Ila wewe unafanya biashara. Yaani sawa. Kama wewe unafanya biashara, hiyo siku nyingine usije wewe ukanisimamisha.
Unajua au unajua unaongea na hizo ndio zako unaisikia unaongea nao unamweka. Baba hapa unaongea na mtu mkubwa. Mimi ndo Catrina mwenye mtaa wangu hapa. Na hisi unijui vizuri wewe.
Ama
Kawaulize wenzio wote wanaojua mziki wangu. Yaani nitakuwekea mziki kigodoro chenyewe kikasome.
nasema hivi, umeingia sasa. Wewe una umeme gani? Mimi ni kwanza baya, eti mimi na chatting. Wewe una umeme gani? Ungekimbiwa. Nenda huko. Sio mbaya, wewe upigwe paki. Mwanzo kwanza ana kipotamo, mtoto wa kwenda. Nenda huko. Eti sana. Hapo makumani na haki ya Mungu nimekumaini. Wewe usione dunia. Haki ya Mungu. Yaani ningekutana na mashafiri ningemzibua.
Naomba nifanye masikio kwanza.
Catrina, naomba unisikilize.
Yaani wewe
Usinifanyie fujo, naomba unisikilize.
nakuomba uje hapa. Hapa wewe njoo hapa
Sawa, lakini basi nipige Catrina. Naomba unisikilize. Mimi nilikuwa na matatizo.
Mimi mwenyewe nina matatizo kushinda wewe.
Naomba unisikilize.
Yaani mimi nataka hela yangu. Sasa kukusikia. Unajua kitu nataka hela yangu.
Katrina, naomba mwenyewe vumbi. Catrina, naomba unisikilize. Mimi pesa yako nitakupa. Wala sija fikiria kukudhulumu. Naomba nitakupa pesa yako.
Hela yangu unanipa lini?
Naomba unigie muda.
Muda.
Kwa sasa hivi siko vizuri.
Mimi nataka hela yangu leo. Yaani leo hii ndo naitaka hiyo hela.
Catrina, unanidhalilisha mbele za watu. Catrina, mimi mwanamke mwizi. Naomba unisikilize. Nipe muda nikupe pesa yako. Nitakupa pesa yako. Naomba nipe wiki moja tu nitakupa hela yako.
Wiki. Yaani mbele. Nataka hela yangu.
Catrina, watu wananiangalia hapa wanajazia watu.
Wewe unaogopa watu. Nataka hela yangu leo, nataka leo hela yangu wewe. Nataka kutania kwetu.
Naomba nipige simu nimwombe mtu pesa.
Haya, piga haraka.
Catrina, hayo ni matatizo na wewe binadamu utakuja kukuta kama nilikuta mimi. Naomba unisikilize.
Sasa nakuta shida inanitosha. Tena inanitosha.
Basi ngoja nijaribu. Halo. Halo. Kwema, samahani. Kuna dada nilimkopa nguo, nimechukua nguo yake lakini kwema, lakini kuna shida kidogo hapa.
Shida gani?
Kuna dada nilimkopa nguo hapa Muha, yani mdada anakopesha kopesha nguo, nishakopa mara nyingi. Sasa nimekopa safarini, nimechelewa kumlipa pesa yake. Kwa hiyo kanikuta njiani ananifanyia fujo, anataka kunipeleka polisi. Naomba unisaidie.
Peleke polisi.
Anataka kunipeleka polisi kwa sababu ya nguo yake.
Sasa mbona
Mwenyewe nitegemea nitalipa kwa sababu mara nyingi nachukua, ila nimekwama, naomba unisaidie.
sasa mwambie huyo mdada pesa yake mimi nitamtumia jioni, fanya unipe namba yake, sawa?
Aya, nitakurushia, asante.
Ah, hebu unaangalia vitu mingine bana.
Sawa, sirudii tena, nisamehe.
Mtumwe.
Saa ngapi? Jioni.
Jioni nazo saa ngapi?
Saa 9, saa 10.
Bado 11, 12.
Yaani pesa yako utaipata leo.
Yaani mama ikifika saa 1 ile haijaingia muamala, mwambie atume na akutolea.
Nitafanya juu chini pesa yako.
Maana ile 150,000 ingia 170,000 na mingine ya usumbufu.
Yeah. Sawa.
Ah, potea. Ulikuwa unaenda huko?
Niambie shoga yangu.
Yaani usiku
Usiku wangu, mchana wangu, asubuhi yangu. Imebidi yangu. Shida mane mama pesa.
Catrina na wewe umezidi. Yaani unamdai mtu mpaka usiku. Yaani unakuwa kama vile yani nyongo mkaliaini wewe.
Basi mimi nataka tu hela yangu. Maana leo sijaja kisha, leo nimekuja kiheli. Leo nyota nyota kama kwanza leo ndugu wako yuko huko ndani. Nenda nikamuone kwanza.
Catrina hayupo bwana wewe, mimi nakutania.
Bwana wewe.
Hayupo. Bwana na wewe Catrina unakuwa kama vile sio muelewa kweli jamani.
Mimi nimekuja kuangalia kuhakikisha. Maana mimi siwaelewi. Ana hela.
Bwana wewe
Oh, kweli kumbe nimeelewa sasa.
usirudi tena.
Yaani hapa leo nimeelewa nikija kishari sipati hela. Kumbe nikija hivi kama sungura napata hela.
Ndio usirudi tena.
Ah, kurudi lazima. Huyo ndugu yako 50,000 hajapunguza hata 100, yaani kurudi lazima.
Kwenda zako huko unakuwa kama vile mchawi unakuja asubuhi asubuhi kuanza hapo usiku pia anakuja. Kwenda zako huko bwana wewe unanipenda hiyo vipi?
Ah, jamani wasije kaingia ukasema tena ni
Jambazi mwenyewe Catrina jambazi.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Sasa cha kufuata ili kusudi msimizane, huyu inabidi tumchukue tumpeleke wapi? Kwa mwenyekiti. Kulikoni kupigana mkaja kuumizana kuvunjana mapua.
Naenda.
Labda nikwambie. Sitaki kwa mwenyekiti, sitaki kwa mjumbe, ninachotaka mimi polisi. Nataka nikamfundishe adabu. Maana ananyoga sana huyu. Hela yangu nitailipa mama.
Dada ushasema kwamba hiyo hela popote unapotaka kwenda tunaenda.
Okay, sasa sikiliza. Wewe kwanza wewe kwanza unaonekana una makosa. Alafu katika makosa yako ukubali kushindwa. Wewe kituoni.
Tunaenda baridi tu.
Watu kituoni nenda kituoni. Sasa unaongea nini? Twende kituoni, nyama wewe. Ndio basi mwanatoka.